Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, ogopeni, chukueni na tahadhari ya adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maasi yakiendelea katika mujtamaa, Allah subhana analeta adhabu inayochanganya wema na wabaya. Korona min amradhi lmuntashira, ni katika maradhi yenye kuenea, yenye maambukizi, yanaambukiza wabaya na waliokuwa wema. Kwa nini leo Waislamu na jamii nzima imekuwa na mtihani kushinda korona? Hofu imekuwa kubwa kushinda hata maradhi yenyewe. Dunia ina hofu mpaka imepindukia. Hofu haijaja kwa sababu ya korona, hofu imekuja kwa sababu hii ni adhabu. Ilikuwa wapi leo unaingia msikitini nao kwa madawa? Yalianzia wapi haya? Lakini ni maradhi yanatusababisha tufike huko. Hofu zimeshatujaa, tafanya nini? Miziki ndio imekithiri, pombe imekithiri, zinaa imekithiri, mpaka jamii imekuwa imeoza. Kwa nini Allah asitetee adhabu ikiwa mtu anaishi na watoto wake wa zinaa ndani ya nyumba, anaona kwamba jambo la kawaida? Hivi leo kwa nini Allah asiache adhabu kali yenye maangamizi ya maradhi yaliyokuwa mabaya, ikiwa jamii leo inapingana challenge baina yao na Mola wao? Riba imekithiri. Bali ahbabu fillah, moja katika adhabu kubwa kushinda korona ni kuchukiana sisi kwa sisi. Wewe unalala unaamka unafurahi, wenzio wanalala hawajui kama asubuhi wataamka. Liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu. Allah hapo anatupa adhabu kidogo ili jamii iweze kurejea kwa Allah, tutubie kwa Allah, tulie kwa Allah.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.